Hii siyo vita ya kisasi, hii ni vita ya ukoloni dhidi ya mtawaliwa, ambapo historia inaturudisha nyuma. Ufaransa walishawahi kuitawala Moroko, lakini Moroko ni nchi iliyo karibu zaidi na bara la Ulaya. Hii ni mechi nyingine ambayo inaweza ikakukumbusha umuhimu wa maisha na future ambayo imekuwa ikizungumzwa zaidi. Tunaizungumza timu ya kwanza barani Afrika kutinga hatua ya 16 bora mwaka 1986. Tunaizungumza timu ya kwanza kufuzu kwenye hatua ya robo fainali kwa mwaka 2022 pasipo kupoteza mchezo wowote, lakini pasipo kufungwa goli lolote na mchezaji wa timu pinzani. Tunaizungumza timu ambayo ni ya kwanza kufikisha alama 7 kwenye makundi kutoka barani Afrika. Tunaizungumza timu ya kwanza kutoka Afrika kusare kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 1970 kwenye sare ya bao 1-1 dhidi ya Bulgaria. Tunaizungumza timu ya kwanza ambayo kaka na mdogo wake walipokezana kuingia uwanjani kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2018. Sofyan Amrabat alichukua nafasi ya Nordin Amrabat kunako dakika ya 76. Tunaizungumza timu ambayo kocha wake Walid Regragui anakuwa ni mwalimu wa kwanza mzawa kuipeleka timu kwenye robo fainali barani Afrika. Tunaizungumza timu ambayo ipo kwenye eneo ambalo linagawa bahari mbili, mlango bahari wa Gibraltar unaitenga bahari ya Sham ambayo Musa alifanya miujiza kwa mujibu wa vitabu vya imani, lakini pia kuna bahari ya Mediterranean. Lakini tunaizungumza nchi ya Morocco ambayo Marrakesh, Casablanca, lakini pengine Berkane ni manispaa bora kuwahi kutembelewa ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa ukubwa huo kwa ukanda wa Afrika Kaskazini. Tunaizungumza nchi iliyopo kwenye jangwa, jangwa lile ambalo limekuwa likizungumzwa kwa ukubwa, milima ya Atlas, majangwa yale kwenye sehemu yenye upepo. Morocco, tumaini pekee la Afrika linaingia uwanjani. Kitu pekee kilichosalia kwa Afrika kinaingia uwanjani ni dhidi ya Ufaransa, mabingwa watetezi mwaka 2018, mechi ya rekodi ambayo mwalimu Didier Deschamps anatafuta rekodi sawia ama akizidi kujiongezea rekodi. Alishafikia rekodi ya Franz Beckenbauer ambaye aliongoza Ujerumani kama mchezaji kutoa ubingwa na kama kocha. Sasa akafikia rekodi ya Mario Zagallo wa Brazil ambaye aliongoza Brazil kutoa ubingwa kama mchezaji na kama kocha. Yeye akatwaa 2018 kama kocha, alishatwaa kama mchezaji. Ni vita nyingine ya kuitazama nusu fainali ya michuano ya kombe la dunia. El Bayt, uwanja umeitika, uwanja upo shwari, timu zipo pale katikati.